Moses Masenga, balozi wa heshima wa Botswana nchini Tanzania, Mhandisi Manuel Ole Naiko amesema moja ya nguzo kubwa ya kuwa mjasiriamali ni kujiamini katika kile anachokifanya, jambo litakalomwezesha kufanya biashara na kupanua soko lake. Taarifa ifuatayo inasomwa na Sangu Joseph.
Balozi Ole Naiko ambaye pia ni mlezi wa taasisi hiyo isiyokuwa ya kiserikali ya Diana Women Empowerment Organization alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana kwa pamoja na kamati ya utendaji wa taasisi hiyo na kampuni ya China Direct inayotoa mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali. Amesema masuala ya wajasiriamali yanahitaji utaalamu tu. Mtu akiitwa mjasiriamali ni mtu ambaye anajua anachokifanya.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ile neno la ujasiriamali na hiyo kazi ya ujasiriamali tuifikishe kweli kwa wananchi wetu wa Tanzania. Ujasiriamali ni kazi, ujasiriamali ni elimu, ujasiriamali ni kila kitu.
Naye mwenyekiti wa taifa wa Diana Women Empowerment Organization Farida Kako aliwaomba wanachama wa taasisi hiyo kujituma na kujiamini katika yale wanayoyafanya na mwisho wa siku watapata mafanikio.
Tatizo kina mwanachama wetu hawana ile confidence. Nitaweza? Hapana, siwezi, sina hela, sina hiki. Ujitume, ujiamini kwanza nafsi yako kama nitaweza. Ukishasema nitaweza, utaweza. Mimi umri wangu sasa miaka 70, lakini nikisema nitafanya hiki kitu nitafanya tu. Najiamini mwenyewe kama nitafanikiwa.
Kwa upande wake, meneja China Direct Tunu Cheka aliwaomba Watanzania kujiunga katika vikundi mbalimbali vya ushirika kama vile taasisi ya Diana ili waweze kuunganishwa katika mtandao wa wajasiriamali na kufanya biashara kwa wepesi zaidi.
Sasa kitu cha kwanza kama China Direct ambacho tumekianza ni kuandaa maonyesho ambayo yanawezesha wajasiriamali kuonesha bidhaa zao. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi huu tulianza maonyesho yetu ya kwanza Quality Center, ambapo tuliweza kupata pamoja na wanachama wetu hudhurio la watu 1600.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.